There are moments in life when you carry something so special, so overwhelming, that you don't even know where to begin. I've been quiet, not because I had nothing to say, but because I've been trying to understand everything myself.
Haya, nyamaza mama, nyamaza mtoto wangu, nyamaza. Don't cry, don't cry.
I've smiled. I've cried.
Pia maziwa imejaa, imejaa saa hii.
I've been scared. But deep down, I've been grateful.
Hi guys, hi my people. Welcome back to our YouTube channel. Hey, mlikuwa mmenimiss. Wengi mmekuwa mnaniambia tuweke YouTube, watu wa YouTube hujatuonekania, lakini nikajua nyinyi ni wambea. Ni mshene mlikuwa mnatafuta juu mjai ni push hapo nyuma. Hapo nyuma nilikuwa nikikaa kidogo mtu anakuja ananiambia wewe post YouTube. This round, ai, na post tu TikTok hivi comment kama 20. Watu wa YouTube tunakumiss, weka YouTube, mbona uweki YouTube? Ai, ama umeleta matwins. Mlikuwa wambea. Sasa leo nimwekee video yenyu YouTube ndio hii. Guys, leo ni tarehe 17 mwezi wa 6 2026, eh? Najua badala uniangalia hapo unaangalia kwa tumbo. Najua mnachunguza nini? Tumbo isharudi flat tummy. Twins washa arrive. Sahi as I speak, karibu niseme as we speak. As I speak, twins washafika one month. Oh my God. Mshapata mshene vile mlikuwa mnangoja. Yeah, wamefika one month. Ni vile tu singeenda tu kuzaa hiyo siku jamani, alafu ni announce. Hey, mi natakanga mambo inaenda polepole, alafu napanga mambo yangu vizuri kwa mpangilio. Na obvious ningewapea mshene. Nini yenye demu wa Facebook hawaambiangi jamaa? Mi ningewaficha kweli? Hapana. Yeah, so sasa hiyo wamefika one month, ni wasupu, wana grow vizuri. Nishawaambia. Hey, the journey ijakuwa easy. Journey ya ball. Ukiona mama mwenye ako na mimba ama dada ama dem mwenye ako na ball mahali, jamani, respect that woman. Mimi nilishika hivi ball ndio nikaona we, mtu akikwambia ako na mimba, respect that lady. It's not easy. Si rahisi, lakini tena ni smart, ni smooth, tena ni poa. Yaani tena ukiwa na ball, ai, sometimes ball inakuanga na drama drama, lakini mimi yangu haikuwa na drama mingi, lakini first trimester, hey, wacha sasa niwaambie first trimester vile ilinipeleka mbio. Nilikuwanga nakutana na nyinyi, lakini nashangaa kuna time nilikuwa nimeenda kushoot phone place, alafu nikashuka hivi, kuna demu akanisalimia na akaniambia congratulations. Mnajuangaje mtu ako na mimba? Na hiyo time nilikuwa hata sijui one month ama 2 month, hakuna dalili, hakuna sign, ka flat tummy. Lakini akaniambia demu wa Facebook congratulations. Nikajiuliza ananiambia congratulations ya nini? Na hiyo time hakuna kitu nimepost eh. Hii congratulations ni ya nini? Eh, kumbe demu alikuwa ameangalia akasema, oh, akanisoma, akaona vile natembea, akajua, akasema thank you so much. Mimi naye nikasema thank you ndiye asishikanishe. Kwanza ndio nijue niko na ball. Chai nikaanza kukataa majani majani. Unaamkanga asubuhi unasema chai yangu isiwekwe majani, nataka tu chai ya white. Wanaweka kasukari. Unafika mahali unakataa kasukari yangu sasa ilinisumbua first trimester. Nilikuwa nikiingianga hivi TikTok wasichana wakisema, "Hey, mimi boli yangu haitaki watu fulani, oh boli yangu natema tema mate, oh." Mimi nilikuwa nafikiringi wana exaggerate. Na mimi si kuanga mtu wa chai. Unajua mimi ni mtu na niamke maybe saa 4 nikule ka ugali ama ka rice, lakini chai wiki mzima chai chai, nakunywa chai asubuhi saa 4 saa 8. Hey, nikasema ama vile nimekuwa mature lady maybe naenda nikichange nikichange. Hapana. Unajua ladies, hakuna kitu inatupeanga stress kama wewe unakuanga mtu unaenda period tarehe 24 lakini inafika tarehe 26 hakuna, tarehe 28 hakuna, tarehe 30 hakuna. Alafu sasa shetani anakuambia usijali, ni climate change. Unafika next month unatarajia, obvious usipoenda tarehe 24 tarehe 30, ikifika tarehe 5 inafaa ukuwa umeenda. Ikipita hapo hivyo hakuna cha climate change. Inafika tarehe 5 unapata pia hakuna dalili, unajipea hopes, unasema ushaipiga magoti hadi unaambia Mungu this round hii ni ya mwisho. Hii ni ya mwisho kindly, ikuwe tu si vile nafikiria, lakini inakuja inapita inapita. Ay, na unajua next month pia ikipita unajua hapa lazima sasa ujipange. Ay, so mimi Kuna mwezi ilipitana nikasema hapana, wacha ningoje, wacha ningoje. Si ati ilipitana kwa sababu nilipanic, no, sikupanic because even kwa age niko, I'm ready. I'm ready, lakini unajuanga inafikanga mahali mtu anafika anasema sasa hii mwaka mimi nataka nikuwe na ball time fulani. Watu wengi sana mnajuanga mtoto wa kwanza ama mimba ya kwanza ikuangi umeplan. Maybe umeplan maybe utazaa December ama utapata November ama nini. Kanaweza kuja Januari kwa hiyo mwaka ama unasema ntazaa Januari kakuja December. Yeah, so yangu ilikuwa hivyo. Nikakaa nikasema hapana, lazima ni confirm. Lazima ni confirm ndio nianze kufuatilia madaktari. Mimi siwezi kaa hivi alafu niseme ah, kama iko ni sawa, no? Unajua ukishapata ball kama lady sasa unaanzanga journey ya madaktari. We?
Boli ilikuja kama kwanza mimi huku niambia, tuanzie hapo. Mimi kwanza nilijua mambo ya mimba through moshene ya comments. Sasa mimi tumeenda tukashoot video. Kidogo hivi na post hivi naanza kuona comments.
Ball ball.
Congratulations. Who is the father?
Congratulations.
Sasa unajua mimi nimezoea kuona comments ka hizo, but sasa zikifika 5, 10, hadi ndio nikakuuliza, rada kwani kuna venye?
Unasema we?
So vile sasa ilikuwa confirmed, of course lazima sasa kuna vitu lazima ziadjustiwe.
Yeah.
Na maybe kitu yenye wasee hawajui, mi hata nilishangaa watu wakianza kusema oh, huyu anaficha nini. Of course, unajua online watu wanasemanga ni kuficha, but haikuangi ni kuficha. Ni juu pia online inakuanga na pressure mingi sana.
Yeah.
Juu that's why hata vile sasa tuliconfirm, for your information, hata watu wako hawajue. That was the plan. Juu initially vile tulikaa tulidecide people shouldn't even know like hii ball iko.
Yeah. Yeah.
Like saizi ndio watu ilikuwa ikuwe surprise ya ndio watoto, ndio watoto.
Okay. Tumezaa, tumekuja na watoto. Ilikuwa tuende break kidogo.
But then kulikuwa sasa na issue moja. Hiyo time tulikuwa na job ya Khetias.
Jobs zilikuwa zimefuatana.
Tulikuwa na job ya Khetias. Na sasa hiyo job ya Khetias ilikuwa ni job ya activation. So lazima ukue kwa ground.
Yeah.
So December, na hiyo job ilikuwa ya December, January na Feb. So December tulimanage.
Na Feb.
December tulienda tukafanya hizo activation, tuka improvise.
Ikiwa sawa.
Tukasema upige dera.
Tukacheza na dera na 3D.
Ehe. Hadi tulifanya event. Tulienda hadi ukapiga event huko, tunacheza na ma 3D huko, watu wanadhani ni trend.
Ni trend, si trend, tunaficha white.
Watu wanadhani ni trend lakini ni eti tunacheza chini. So ya December ilikuwa successful, hiyo tulimanage.
Yeah.
But sasa tukapiga hesabu, by the time inafika
Mwezi wa pili tutakuwa almost.
mwezi wa pili yenye sasa tunafaa kuenda kupeana hizo manini, of which bado nilikuwa na feel it was a bit too early juu najuanga ile pressure inakuanga online.
Yeah.
But sasa hatukuwa na option juu hiyo time sasa hata hadi tukaenda tukanunua dera zingine oversize.
Oversize wapi? Alafu unajua baridi ikipiga na vile mimi ni wa GP.
Sasa baridi ikipiga hivi inajichora.
Na kaka nyoka kameshiba.
So tukadecide tu tukasema maybe it's time tu tuiannounce. We, unajua sisi tumezoea like by God's grace like vitu zinaendanga tu viral yani.
Yeah.
Lakini hiyo ilinishtua.
Hey,
Hiyo ilisumbua.
Vibaya sana.
So after tume-announce, of course, kwanza actually tuliannouncingi on Friday juu hiyo job ya Khetias ilikuwa inaanza on either Saturday ama ni Sunday.
Ilikuwa Saturday.
Ndio tulitravel kwenda Meru. So tukaenda tukapiga hiyo. Sasa ishakuwa public of course.
Yeah.
Na after hapo vitu zilikuwa poa.
Wow, hapo nikajua sasa welcome to motherhood. Dem wa Facebook, karibu sasa kwa mama Dem wa Facebook. Yeah, sasa vile nilijua hivyo, hey, akili yangu ikasema sasa hapa nao unaanza kuchange mind. Hapo tu vile ushajua yes I'm pregnant, unaanza kuchange mind. Nikakaa kama 2 days. Nikafanya research the best OC, obvious privacy. Na bure nyinyi ningekuja mahali mko mngeanza kunichunguza mapema, mngeenda kuuliza daktari, wa Facebook ni mgonjwa nini na vile anakuanga active. So nikaanza kufanya research hospitali gani, nikatext wasanii kadhaa. Kuna tu wasanii nilikuwa na watext lakini hawakuwa naradanisha ile ya kwenda mshene. We vile ulikuwa na boli, ulienda kliniki gani na hiyo kliniki walikutreat aje? Wengi wakaanza kuniambia oh, nilienda kliniki fulani wakanitreat aje, nikasema na privacy. Juu hiyo time naye singewarauzia, lazima nifiche fiche. Sasa nikapata kama wasanii watatu walienda kwa same, na unapata ule msanii anakuambia unajua mimi hata boli yangu watu walijua nikiwa 7 month juu nili announce, wengine walikuwa 6 month nili announce ni private. Nikasema sawa, mimi ndio huyo. Nikafika kwa nyumba tena, Adasa akanipea mshene akaniambia Ushaiona kina wapen nani wa Jesus waki wa hosi wenye waliendanga, nikaanza kufuatilia kidogo, nikafanya research, nikasema kwa hizi hosi zote nimeona mahali wengi wasanii wameenda, nikajipeleka.
Hi guys, Hadassah John here. Unasikia mi ndo plug wa Gaina siku hizi mnaniita hivyo. Yeah, kwenda hizo clinic. It's been a journey na pia kwangu imekuwa ikini educate 'cause I've been there all through.
Nikaenda nikapata daktari, nikakutana daktari, daktari akaniambia, nikimwambia lazima tupime ndio tuanze journey sasa ya makliniki nini. Nikaenda nikapima kwanza pressure. Alafu weight yangu inakuanga 46. Sasa hiyo time nilienda ika add. Sasa imaanisha ka 2 months hapo nime add niko 47. Tukaenda tukapima boli iko pressure kila kitu, wakanipima ugonjwa yote. Hey, ushaika hivi OC wanakuambia tunapima ukimwi, tunapima pressure, tunapima sukari, tuna kila kitu. Lakini unajua una shida hata na pressure na vitu zingine. Kuna kaugonjwa yenye tunaogopanga na hata wewe ufanyangi hizo mavitu lakini unaogopanga. Unauza daktari tunapima gani? Lakini nikaambia daktari ni sawa, hata itakuwa ni vizuri nimekawia bila kujua hali yangu. Wakaleta kila, nikaambia daktari hata nipime kila kitu at least nijue pressure ya mwili yangu, ugonjwa wa sukari na kila kitu. Kupima kila kitu ilikuwa sawa. Ndio daktari akaniambia sasa tutaanza clinic. Tunaanza clinic kila month unakuja. Nikaanza clinic. Nilianza kufuatilia clinic kwa sababu nilikuwa nataka kujua tu vile mtoto anakaa kwa tumbo, anaendelea vizuri, scanning nini. So nikiendelea na clinic. Ikafika mahali nikienda kliniki ya pili kufanya scanning, ule nurse nilikuwa na yeye akaniambia, "Eh, Dem wa Facebook, congratulations." Nikamwambia why? Akaniambia unajua hujabeba mtoto mmoja. Nikamwambia wangapi? Akaniambia twins. We, nilishtuka. Wawili. Na vile sasa mimi nikawa ni GB. Alafu najua hiyo time uko 2 months tumbo haijaonekana. Nikamuuliza mbona kama ni twins tumbo yangu haijakuwa kubwa? Akaniambia itafunguka tu by time. Nikajua huyu nurse anani prank. Nikaenda kuona doctor, nikitoka kwa nurse nikienda kwa doctor. Doctor pia akaniambia, "Hey, congratulations mama twins." Nikaona hii bado anani prank. Sasa mimi nikaacha kwanza kliniki yangu yenye naenda. Nikasema nataka kuenda place ingine, kliniki yenye at least niende tu upya, nifanye tu scan peke yake nione kama niko twins ndio nijue huku na huku naambiwa same thing juu maybe naweza kuwa joker na daktari ana joke na mimi juu anajua niko huko. Nikaenda hosi ingine. Kufika hiyo hosi vile waliweka tu kwa scan hivi mpaka sasa tena hiyo hosi yenye nimeenda tena wakanionyesha tu wakaniambia ndio hii ya kwanza na ndio hii mtoto wa pili. Na hapo nikajua niko na twins.
In three and two and one. We've got twins in the house.
My baby!
We've got twins. We've got twins, ladies and gentlemen. We've got twins, ladies and gentlemen. Who could have thought of this? See what God have done. See what God has done. Bonge la surprise. We got twins.
The more tunaendelea tumefika kama 4 months, nauliza daktari, mbona ni twins na tumbo yangu ilikuwa bado ka flat tummy? Ah, watoto wana grow kweli juu. Sasa hiyo mimi ni first time mother. Niko na hiyo pressure kwa sababu nikienda TikTok hakuna kitu inatusumbuanga kama kufanya research. Google yangu ukienda sahi kusearch 1 month pregnant. Sasa TikTok nilikuanga na search mtu wa 2 months pregnant ya twins inakaaje, mtu wa 3 months pregnant twins inakaaje, mtu wa 4 months. Unaangalia hivi unaona mtu TikTok ako na 3 months tumbo ishatoka. Mimi haijatoka. Na text daktari, mbona tumbo yangu haijatoka na tuko 4 months? Daktari ananiambia itafunguka maybe ukiwa hata 7 months ama 6 months. Ina depend na mtu. Kuna hata mwenye akiwa na 1 month iko kubwa, kuna mwenye akikuwa na hata 6 months haionekani. Hata kuna wenye wanatokanga tu hivi kwa kazi wanaenda kujifungua, mtu ajue ako na ball. So ball ni different. Acha kuwa na pressure ya kwenda kufanya research nini na kupatia stress. Watu wenye wanasemanga pata ball kama uko na pesa. Yes, it is right to get money ukiwa na kupata pesa ukiwa na ball. Lakini sasa shida ni ukiwa na ball yenyewe. Ball yenyewe haitaki hata vitu expensive. Mimi githeri, ndizi, waru na nilikuwa sipendi nyanya ama kitunguu, nilikuwa na boil hivyo. Nilikuwa nakula githeri, hata fruits ilikataa, soda ilikataa. Nilikuwa nasukumana nayo, nasukumana nayo, nasukumana nayo, nasukumana nayo. Umeenda mahali kama sometimes maybe tumeenda event mahali eh. Sasa hiyo sijawanauzia, tumeenda event mahali, unaingia tu hivi kwa meza, unaona food imeletwa ni makuku, nyama. Na sasa mimi roho yangu haitaki nyama. Na hoteli yenye iko Huwezi kula food, hauwezi itisha githeri. Sasa inabidi tu nimeitisha maji ama nini ama chai. Na nilikuwa naambianga, naita ule dem namwambia ama waitress namwambia usiweke majani mingi ama nataka chai ya white. Akili yangu ilikuwanga inaniambia, unajua nikiwanga ushago nilikuwa watu walikuwa wanasemanga hata majani mingi inatoa ball. Sasa nilikuwa nakaanga hivi nasema he, yes. So guys, kuna tu time moja peke yake nilipanic kwa ball. Unajua ukiwa na ball, na mimi I thank God, kitu ya kwanza ball yangu ilikuwa na complication yoyote. Nilikuwa na twins hiyo jana, 1 month umefika 5 months, no any complication. Sasa kuna time, unajua lazima kushtuka shtuka iko, so kuna time kuna kitu ili happen na nikasema nikashtuka kwanza. Unajua umeamka hivi asubuhi umeenda mahali, then unaona tu hauko sawa, what is happening? So hiyo time nikasema mbona sifeel poa, lazima ni check. Juu tukiwa OC daktari alikuwa anafuatilia kila kitu. Tena uzuri wa gyna wangu alikuwa anafuatilia kila kitu, umeamkaje leo, una feel aje, climate iko aje, alikuwa ananifuatilia sana. Juu alikuwa anajua niko na twins, alafu alijua demu wa Facebook na uoga, mimi na uoga, hata sindano ya kudunga tu ya kutoa damu nduru nini, naogopa dawa, naogopa sindano. So gyna alikuwa na mimi bamba to bamba. Sasa nilikuwa nimedrive naenda mahali, nikafeel siko sawa, nikasimamisha gari, nikasema itabidi nimeangalia mambo iko sawa ama hapana. Then nikakuja nikarealize kuna some blood, nikatext daktari nikamwambia, daktari, kuna issue imetokea hapa hivi na nimepanic. Daktari wangu hakukuwa Nairobi, akaniambia na kurefer mahali, enda kwa hosi fulani waangalie. Akili yangu nilikuwa na stress. Sasa unajua mimi hiyo time nashangaa blood imetoka wapi? Ama nikaanza kujiuliza maswali na sasa niko kwa barabara. Ama na miscarry ama mtoto ametoka ama kunaenda aje? So nikaona kuliko ni panic, heri niende kwa OC. Nilikuwa na stress hiyo time, nilikuwa na stress. Ladies, mnaelewa hiyo stress. Yaani Mungu amekubless na twins, alafu ukiimagine twins wenyewe wanataka kutoka, yani vitu kama hiyo ya kukujia juu umeona blood, unaweza panic, uko na stress hadi nikaanza kulia. Nikaenda hadi kwa hiyo OC. Kufika kwa hiyo OC nilikuwa nafika hivi nalia mpaka madaktari wananiambia hapana, sometimes inakuanga normal, ukiwa unaweza kuwa mgonjwa ukiwa na ball nini, but mtoto ako sawa. Nikienda kwa scan, kwenda kwa scan wakaona kila kitu iko sawa, hadi daktari akaniambia hakuna issue yoyote, mtoto wako sawa, wako sawa kwa tumbo, wewe usipanic, hiyo inakuanga normal. Na akanipatia dawa, akaniambia hii ni dawa ya 2 days, kila kitu ikakuwa sawa.
Hizo zingine tuachie siku ya bidii. Tuanza na hiyo ya
Nikarudi kwa hao, kurudi kwa hao tena nika text gyna wangu nikamwambia, gyna, mimi na feel tu nimeenda kwa hosi lakini na feel bado siko safe. Naye akaniambia kesho kuja. Nikaenda akaniambia hapana, hii iko tu sawa, usipanic. Jana ya boli inakuanga hivi hivi, lakini the kid yako sawa, mtoto kila kitu iko sawa, hadi imefunga mtoto kwa mahali wako safe. Tukiendelea na journey, doctor akini encourage. Mliona nilikuwa active, so hata nyinyi mmeona nilikuwa active hadi last minute. Ya nilikuwa active, nilikuwa narukaruka huko nje. Nilikuwa nauliza doctor, naweza fanya hii na hii na hii? Doctor ananiambia "Ah, hiyo ni normal, piga zoezi, piga zoezi, ruka ruka, usikae dull." Ndio maana nilikuwa naruka ruka. Kwanza nyinyi nikiwa nauzia niko na twins. Hata hiyo ndio makosa kubwa nilifanya. Juu tena mlikuwa mnaniambia Demu Facebook uko na ball, nikapost. Uko na nikapost twins. Hapo tena mnaanza pumuzika. Kwanza wa mama najua mnanijali, mnanipenda. Walikuwa wanakuja inbox. Dem wa Facebook hapo umeruka sana. Dem wa Facebook usiiname sana. Nikifanya challenge fulani ya kudansa nasema ukifanya hivi utaumiza mtoto. Sasa hey, first time mother tena angalia hiyo comment nasema ama aliumia, niulize daktari wangu ama nini. Sasa nyinyi mnaniambia nisiname, mimi naenda kwa inbox ya doctor. Doctor, nikiinama iko na shida? Doctor ananiambia hata mimi nakuwatch online. Na gyna wangu alikuwa ananiwatch online Facebook, TikTok, kila mahali hadi Instagram. Nikiweka video hivi kwa among top 5 anakuja tu ana like. Akaniambia hapana, hiyo ni zoezi, usipanic. Na akaniambia kitu ingine, sasa mahali imefika nisikize mimi kama gyna. Ukianza kusikiza watu wengi utakuwa na stress na utaanza kufikiria vitu zenye haziko. Nikamwambia sawa. Tukaendelea na journey, ndio hiyo 6 months, 7 months. Sasa tukikaribia 8 months, stress yenye iliingia hata si yaani mimi kitu nilikuwanga na stress nayo kwa journey ya ball. Nilikuwa nafikirianga watazaliwa aje, mimi mwenyewe ni muoga. Hadi naanza kugoogle, acha kugoogle, unapatana na watu wengi, wasanii wengi nilikuwa na watext, mambo, Wewe vile ulienda kujifungua, ulijifungua aje? Mtu anakuambia mimi nilijifungua normal, mwingine anakuambia mimi niliprefer CS. Namuuliza CS ni uchungu ama? Pia nikikuja hii pande nyingine nikiuliza mwenye alijifungua normal, namuuliza kujifungua normal ni uchungu? Ananiambia "Ah, ni uchungu but uchungu inaisha." Wa CS pia namuuliza kufanya CS ni uchungu? Ananiambia ah, hakuna uchungu, utapona tu, lakini tena ni uchungu. We nikakuanga tu na stress. Mimba kufika 8 months hapo hivyo stress ilikuwa imenijaa kwa sababu na imagine watakuja aje nje. Hey, CS na normal yote ni uchungu. Mungu Baba, watakuja aje nje juu mimi naogopa uchungu. Lakini nikajipea tu courage. Sasa kitu ingine yenye nilikaa nikafikiria ni OC. OC mingi juu unajua watu wengi wamekuanga na wana complain. Mademu wengi walikuwa na complain. Kama nikiwa 8 months kuna my cousin pia alikuwa anazaa home. So alikuwa anazaa ameenda hosi, wajamshughulikia, amefika hosi, amekaa, alilabor for 3 days, hakuna madaktari wanamshughulikia. So cousin yangu nikaongeanga na yeye nini ilikuwa aje, akaniambia ukienda Dem wa Facebook kama ni kuzaa, angalia tu hosi yenye watakushughulikia, watafocus na wewe. Juu akiacha pia ulebe ukae kwa ukikaa sana ama unaumwa sana, mtoto anaweza kuwa anataka kutoka time fulani, maybe madaktari wakushughulikii, unaweza kuwa na issue. Nikiimagine nimebeba twins. Mimi ndio huyo kwa Google nikaanza kusearch top 5 best hospital in Kenya. Nikapitia nikapitia, lakini unajua sasa shida ni bei zenye wanazileta hapo ni kubwa kubwa, lakini zote ni smart. Nikasema siwezi enda kwa Google. Nikafanya research nikajua oh, si kama tano hivi zenye ziko sawa. Sasa nikienda kliniki ya mwezi wa nane, ya mwezi wa nane, 8 months, nikauliza my gyna, wewe una prefer nizalie hospitali gani? Yeye akanipatia option tano, akaniambia kuna hizi hosi ni poa na pia mimi tu ndio nitakuja bado kukuzalisha. Nikaanza kumuuliza hiyo hosi iko aje, wanashughulikia mtu mbio nini? Akaniambia hizi hosi ziko sawa zote, wewe tu nikifika bei. Mimi Mungu hapo kwa twins, hii ndio gift umenipea jamani. Watoto wangu mimi nawashughulikia the best. Mimi hata sitaki kujua ndalipa hosi ngapi. Cha muhimu nataka nikitoka hosi nimebeba hivi matwins kwa mkono yangu hivi nimewabeba, alafu mimi mwenyewe nimetoka tu kwa hosi nikiwa safe. So daktari vile aliniambia ni choose na vile nilikuwa nimefanya research nikaangalia, then kwa hosi zote nikaona yenye pia iko karibu na iko around mahali nitakuwa na watu, nikachagua Nairobi West Hospital. Nikachagua Nairobi West Hosi. Tukapangana na gyna, tukaanza kupangana na gyna kuanzia mwezi wa nane. Ah, in 8 months tukaanza kupangana juu isifike 9 months, juu aliniambia twins wanaweza zaliwa 2 weeks ikipita ama 2 weeks mbele, so lazima tu balance hapo katikati. Nikaanza kukuwa prepared kwa akili sasa, hii mwezi ama anytime twins wanakam. Lakini hiyo time tu niko active na nyinyi online, nikikuja chini nikikaa hivi nimepanic, naambianga tu God kila siku, Mungu, watoto wangu wazaliwe salama, mimi mwenyewe nikuwe salama, alafu Mungu niondolee uchungu peke yake. Hiyo tu uchungu ndio mimi naogopa. So ikafika 9 months. Mimi ni 9 months nilienda nikiwa 8 months nilienda clinic. 9 months nikaenda wiki ya kwanza, ikakuja nikienda 3 days, nikienda 2 days. Sasa my gyna alikuwa very very close to me. My gyna anaitwa Dr. David Thuo, alikuwa close to me.
Yes. So when you press here, because of water retention, unaona inaingia ndani. So kama hujawahi kuwa na dimples ndizo hizo. On that side.
Ningekuja hapa.
Hata za miguu pia. So we have dimples that side, but now the other leg doesn't have.
Eh, hii hadi imerudi flat.
This one nothing. This one is there.
Yes.
Yeah. It is good. But now shida yenye nataka kuangalia bado kabla miguu imerusha haraka is here. Kama kuna uchungu huku juu.
No.
And also hii swelling nataka kuona imefikia hadi wapi. Yeah, you see it starts from here. So it goes upward. Okay, doing well. So hiyo ni kawaida.
Thank you.
The date we have it already. Date tulisema date gani? Nakumbuka tulikuwa tumesema Yes.
Waliniambia 19. Watu wengi mmemuona online amezalisha wasanii. Kuna nyinyi wengine hata niliona nikipost wengi wakasema alikuwa my guy na pia yeah, so nikaenda labor ikabaki kama 2 days, nikakuja nikakuwa admitted Nairobi West kama day before.
Nikakuwa admitted, nikakaa hosi, wakanitreat vizuri. My gyna akakuja akanitembelea, akaniona, akanitia nguvu, akaniambia, "Dem wa Facebook, si ulikuja kliniki first time ukaniambia aje, mama doctor, mimi nataka tu unipee twins kwa mikono yangu. So saa hii ndio time imefika, mimi kazi yangu tu ni kukuletea twins kwa mikono yako." He, hiyo siku sasa nishaadmitiwa, nimekula hadi nimevaa ile nguo yenye unafunua hivi, nikuwe free, nitembee tembee, mtoto ashuke. Hapo kajasho kaliingia. Ai, kama kuna time utabaringi kuingia hospitali. Alafu sasa hiyo ndio time unaonanga gyna wako unamuogopa. Wacha vile nilikuanga karibu nikimsumbua. Gyna tumbo, sijui gyna miguu nimefura nini. Wacha hiyo time sasa. Hiyo ndio time sasa yenye ulikuwa nikiona tu gyna anakuja hivi najua tu hiyo ni direct anakuja kunizalisha mtoto. Nilikuwa hata namuogopa. Yaani vile alikuja tu kunijulia hali, nimefika tupange. Sasa daktari wangu akiniuliza kunijulia hali nini, nasi akakuja. Sasa hiyo akaniservia food nikakula. Nilikuwa nakula sasa niko na courage juu pia nahitaji nguvu. Asa mother inafikanga mahali unaamua, for my kids anything. Hata kama kuna kauoga lakini una force appetite juu hiyo nguvu ndio unahitaji. Nasi akakuja hapo hivi akaniambia, sasa Dr. Tuo amesema kesho utaingia labor, utaingia kesho by 6 morning. Hey!
Check out alafu bleeding, which we'll be able to control. We usually will want to anticipate bleeding and sort it out even before we get there. Then now patient's name, hapo, signature, date, time.
Ndio sasa matwins wanakuja kesho by 6 morning. Sasa ananiambia saa 3 ya usiku. Alafu hiyo siku saa ilikuwa inakimbia. Yaani vile nasi ameniambia saa 3 ya usiku, baada ya dakika 10 saa 4 ya usiku, saa 5 ya usiku, saa 6 ya usiku. Nilikuwa nimepanic. Na kuanga napendanga kuomba, lakini that day I was serious. Nilikuwa serious na maombi. Nilikuwa naomba na dakika 2 hivi naambia God, woi God, time imefika, Mungu jamani nisaidie, tunaingia tu na wewe, nitoke tu na wewe nikiwa sawa. Yeah, so for me nilikuwa nimechagua normal, but tukifika hapo situation vile ilienda, my guy na akaniambia hapa Dem wa Facebook, sasa tutaingia theater. Jipatie nguvu, wanawake wengi wameingia theater, huko tu ni normal. Alini encourage na vile tu my guy alini encourage, nikapata tu hiyo nguvu, nikaambia tu God, hakuna kitu yenye itanishinda nikiwa huko. So nikaambiwa 6 morning ndio ndakuwa naingia theater. Sasa hapo by saa moja, saa moja matwins watakuwa wameshazaliwa. Ikafika hiyo asubuhi, hata sikulala usiku mzima, nilikuwa na kesha, najaribu kufunga macho haifungi. Niko na uoga, nimejaa uoga. Saa hiyo niko na mama yangu, niko na timu yangu mzima iko hapo, yani wakiniongelesha akili haiko hapo hata kidogo. Mtu ananiita ama mama ananiongelesha, simsikii kwa sababu nimeseti akili huko. Najaribu kubalance kama mwenye sina stress, lakini stress ilikuwa imenijaa hadi nimeanza kusweat kichwa. Asubuhi vile ilifika, my dad akaniombea tu, akaniambia, "My daughter, najua uko strong. Utarudi." Nikatoka hapo na madaktari. Na vile watu wangu wenye nilikuwa nao kwa room walikuwa wamepanic, hakuna mwenye ningeingia naye theater, juu hao ndio wangenipea pressure zaidi. Nikiwaangalia hivi hata mimi mwenye nangojea kuleta twins niko better. Nikasema ai, hawa nao wamepanic kuniliko.
We, I was there guys, tano tena, Adasa tano tena. Yani hey, nilikuwa naangalia hivi nashangaa, huyu ni yule mtu tunapiganga naye moshene jamani. Like hey, kwanza hiyo night ndo aende ajifungue, tulikaa tunapiga story, tunafanya nini ndo feel tense, akuwe tu relaxed. But time asubuhi docs walikuja hivi eti wanamchukua, we Adasa nilikuwa nimetense. Huyu mtu anaogopa sindano, huyu mtu anaogopa dawa, mnaenda aje na yeye peke yake? But it was amazing jamani, it was really amazing and we thank God for everything.
Tukaingia kwa theater. Na vile niliingia kwa mlango ya theater nilikuwa very very strong. Hata sikupanic. Hiyo uoga yenye nilikuanga nayo ya sindano. Hata nikidungwa sindano ya mgongo nilikuwa tu sawa, nikangoja, nilikuwa napiga tu story na wale madaktari, gyna wangu akakuja. Na hatukukaa sana. Kidogo kidogo hivi tu mimi naona na mtoto analia. Wa kwanza alilia.
Lakini sasa akili yangu ilikuwa mbali, nikauliza doctor, "Eh, huyu mtoto wa nani analia?" Akaniambia ni mtoto wako na ndio huyu. Nikamwambia wakuja wakiwa wawili. Waleta mtoto wa kwanza, then akaenda na akakuja na mtoto wa pili. Nikamwambia, "Eh, ndajua aje ni wawili? Walete kama umewashika hivi, nione kama ni watoto wawili." Nakwambia vile niliona matwins hivi. Guys, hiyo pain na stress iliisha hapo hivi. Yaani niliturn hivi nikaangalia watoto wangu. Nilisahau uchungu na kupanic. I was very very happy. Yaani hey, machozi ilitoka nikaambia tu God. Yaani daktari vile aliniambia nikienda nini, ndio hawa twins wamekuja. Alafu yenye nilifanya nikashukuru God na nikafurahia. Watoto wangu hawakuwa na any complication ati watoke hapo waende nursery. No. Walitoka tu hivi wakapanguza, ama sijui walioshwa, mimi sijui anafanyanga aje huko ndani. Tulitoka nao theater. Mimi nilikuwa natoka na ile bedi yenye iko na matairi, alafu watoto pia wameweka kwa bedi yao mbili. Yaani nilikuwa nikiturn hivi nikiona watoto. Ai! Ai, hiyo feeling jamani. Hey, hey.
Mama twins. Oh.
Nilifurahia, nikafika nikaambiwa usipanic, ngoe tulia, lala, relax, hiyo sindano isheishe kwa mwili. Sindano ikishaisha ishe kwa mwili, utakuja uone watoto baadaye. Lakini sasa akili yangu inataka tu watoto walie kila time. Nimefika hapo nimerelax. Sasa hii side ingine imekufa. Lakini hii side ya juu bado niko sawa. So walikuwa wakilia nikiwa kwa room, mimi tu naturn na kichwa narudisha, naona vile watoto wangu wanalia. Naona tu vile wanalia juu nakumbuka nikiwaona nilikuwa huko kwa theater. Wa, vile sindano iliisha. Nilikuwa napambana kuamuka hivi. Kitu ya kwanza vile nilisimama, nilienda nikaangalia watoto wangu hivi. Guys, the pain, yani nilihisi pain imeisha. Yani nilishukuru Mungu juu nilikuwa nimetense. Nilikuwa nimetense mbaya. Nikashukuru Mungu matwins wangu walikuwa safe. Nikawashika hivi, nurse wakanifunza vile nashika mtoto. Mtoto ati kichwa inakuwa hapa, unashika pum pum, unamsongesha hivi. Nilifunzwa vitu mingi mingi juu sikuwa najua, nilikuwa nafunzwa vitu mingi mingi vile unawanyonyesha, vile nashika. Hey! So guys, matwins wangu wakakuwa hivyo, sikukaa pia hosi sana. Na hiyo place nilishughulikiwa vizuri, Nairobi West walinishughulikia vizuri, manasi wote. Manasi wote wenye walinishughulikia nikiwa Nairobi West, madaktari, hadi daktari wa watoto alikuwa hapo, anaangalia watoto kama wako sawa, kuna manasi wanakuja kuwaosha, hata mimi kuna nasi alinishughulikia. Yani it was the best. Wale wote wenye walisimama na mimi kwa hii journey. By the way, ukiwa na ball, you need support. Unahitaji support, mtu wa kukuongelesha, mtu wa kukuencourage, usikae lonely. Kuna pastor anakuanga Tanzania anasemanga mwanamke akipata mimba ni kama mwenda wazimu. Na ni ukweli. Hiyo part inakuanga ukweli. Sometimes unakaanga hivi kwa nyumba hata hufeel kuongelesha mtu, haufeel kukula, watu wanakubore. Yaani kama uko na ball unahitaji support ya karibu sana. Juu mimi kama singekuwa na support na watu wa kuni encourage, hapo inakuanga noma. Unafikanga hivi hata nakwambia, "Oh, ulikuwa na stress au kukula, mara unafaa uongeze damu, damu iko less." But support, mimi na timu yangu ilinipatia full support, wazazi wangu walinipatia full support. Yaani watu people walikuwa very caring. Hiyo time kama nimejifungua, Awinja alikuwa anakuja kuniona first day ama hadi last day, Pikana Rich alikuwa anakuja, Mary Moraa walikuwa wanakuja, director, yani walikuwa wanakuja kuniona hadi mpaka na feel siko alone. Yani wanakuja wanapiga na mimi story hadi unasahau hiyo uchungu imeenda.
Welcome. Thank you. Thank you, my love. Pink for girls.
Yes. Soma, soma lebo hata, soma lebo.
Guys. Congratulations on your twins.
Na kuna kadi pia.
Aya.
Najua unakumbuka kusoma. Unajua wanasemanga watoto wanatokanga na memory.
I tell you.
Wacha tuone kama kuna memory ya kusoma.
Hey, Mama Twins. Kongole mingi sana, small sis. Wishing your growing family a lifetime of love, health and happiness.
Jack Vicky aka Awinja. Thank you.
Karibu sana mama. Sasa hiyo hata nikuwekee kando. Bahari yake.
Hii nakaa nayo. Our message.
Yeah, that's a good thing. Ako aware.
Sema tu kutoke.
So nilikuwa na hiyo full full support. Mimi nikakutoka nikiwa safe, watoto wangu wakatoka wakiwa safe, no any complication. Tangu nitoke hosi kama sasa hivi vile one month ndio hiyo, sijai kuwa na any complication ama nipigie daktari, daktari niko mgonjwa ama nini, nope. Matwins naye hawajai kuwa na shida yoyote, wako sawa. Hey! Na we thank God, nakwambia hakuna kitu mzuri kama uone watoto wako hivi na macho mbili unaona hivi. Hey, Mungu ni mwema. So guys, now I'm new mommy in town. Bado nimejifunza funza. Lakini tangu nipate mimba na nipate twins, nimeanza kupata akili sasa. Kuna vitu kama mzazi sasa unaanzanga kupanga. Juu once ball imekam, majukumu huwa ina shift from this side inaenda this side. Kama hujajipanga tu vizuri kama mwanamke, hey, inaweza kufail. So vile mimi nilipata ball, nikaanza kuanza kusema hapa sasa pia vitu zingine zenye nimekuwa nime spend unnecessary nakata, kwa sababu mimi watoto wangu I want them to live the best life. Mi mwenyewe I struggle, niling'ang'ana, nime struggle. Mimi sitaki watoto wangu watoke in a poor background. Mimi nilitoka in a poor background, nataka watoto wangu watoke in a rich background. So inafika mahali unaanza kukaa uko na ball, juu time ukienda private clinics hizo kupima nini hizo do, kuna kitu unahitaji, umepata emergency do, alafu after hapo majukumu ya watoto ni siku ya kwanza hadi, yani vile umepata boli, majukumu inakupiga kuanzia hapo hadi mwisho. Juu hiyo time receiving set ya twins inafaa ununue receiving set mara mbili, kila mtu na yake. Lazima tu ukuwe financially stable, umejipanga tu vizuri, mentally uko sawa, spiritually nini, lakini finance make sure tu hapo umekafunga. Haki kusema ukweli, si kwa ubaya, lakini mtoto akujangi na sahani yake. Hiyo ilikuwa wahenga na wahenga walienda wakaendanga. Mtoto anazaliwanga sahani ni wewe ikiwa kwa bangi yako, so ndio mtoto akuja na sahani yake. Jipange vizuri tena, usikue burden kwa mafriends. Umefika usi ama uko wapi, unapigia friend unamwambia wewe niekee emergency, sijalipa hapa na hapa, no. Unakaa tu vizuri, unajipanga. Mimi nashukuru tu Mungu, hiyo time tu ilinipata pia niko sawa na nikaendelea kujipanga. Sasa vile nilipata tu hivi pa sasa hiyo niko na nguvu bado napiga piga kazi, nikasema pake hii sasa si ya kutumia hivi hivi, juu itafika hiyo time nda relax. Na ukiangalia hii time ya ball ilifika mahali nimerelax sana. Ilifika mahali nimerelax sana nini, nashughulikia tu mambo ya OC na kila kitu kwangu imekuwa successful. Mmekuwa na maswali mingi, wapi director, wapi director? Leta director kwa kamera. Director wetu alienda wapi? Mnajua aje hata ako na familia? Mnajua aje ako busy? Mnajua aje? Sasa nyinyi mkisema wapi director, wapi director, na mnajua tu vizuri video yenye na post director ndiye anashoot. Yaani sometimes nashangaanga na nyinyi. Ama itakuwa director akishoot mwingine sasa shoot director alafu tu post, but director huwa anakuwa most of the time mnasemanga wapi director, wapi director, hadi inabidi kwa backup TikTok tukiwa site na post hata nikiwa na director. Director wetu wako ni vile anakuanga behind the scenes sana juu anajiamini, is very handsome. Jamani, huyu ningemwanika kwa kamera surely tungeendelea na kazi. Nyinyi muangalieni hivi. Tungeendelea na kazi jamani. Si mngekuwa mmeshaingia inbox mmesema director, can you direct me? I know you guys. Yeah, so director yetu ndio huyu leo nimemleta kwa kamera. Atatuambia anakuanga wapi mwenyewe. Alafu ako chonjo, ako sawa, kazi inaendelea fiti. Nyinyi mkiona kazi inaendelea mjue director ako. Mr. Director.
Yes.
Wamekuulizia sana. Kila kwanza kuna dem. Ai! Director, director. Kuna siku nilisema Director is married, alikasirika vibaya sana. I was joking. I was joking, guys. Kila siku director, director. Unakuanga wapi, by the way?
Nakuanga.
Wama ukuangi kwa brand yetu?
Nakuanga. By the way, unajua hata mimi naonanga hizo ma comments hadi nashangaa. Hadi kuna siku ngine hapa Dasa amepost video alafu watu wanasema welcome back. Where was I?
Me ndio I'm the one you need to welcome me back.
Huh?
Eh.
I've always been here. Ni vile sasa unajua kazi pia ikikuwa mingi inabidi to focus.
Eh. Hey, kazi ilikuwa mingi. Hata guys, hii duration kwanza ya ball. Hamungeona director man. Alafu kama kuna time ya gender reveal hakukuwa Nairobi, alikuwa ameenda kushoot.
Kwanza hiyo waliniokota kule inbox.
Eh?
Wakasema una miss aje nini kama hiyo?
Hakukuwa Nairobi, alikuwa ameenda kushoot kazi. Hiyo time mimi singeweza kutravel. Ilikuwa inabidi director ameenda hadi ushago. Ashoot ndiye arudi. Gani ingine huku kuwa? Kuna time inafikanga director anaenda kazi ingine. Unaonanga hata sometimes maybe nimeenda event mahali na Dasa ama niko na Dasa mahali. Hiyo time director hakuangi Nairobi, anaendaka mahali ama yuko hiyo time Nairobi but ameenda kikazi. Hey, time ya gender reveal alikuja. Wapi director? Wapi director? Sasa unajua tu pia alikuwa na post behind the scene, waone kama ni wewe ulishoot, you are nowhere to be. Ah, wanasema director ako wapi? Director wangu alikuwa anapiga kazi hiyo time. So kazi ilikuwa imejaa imejaa. But hii time ya mimba umekuwa na kazi?
Ilibidi jo.
Kazi ilikuwa mingi.
Ilibidi. But of course nilikuwa na issue moja na of course ilikam kuturn out kuwa like my fears zilikuwa za ukweli. Juu nilikuwa na feel the earlier we announce it itatupiga pressure.
Yeah, ukweli.
Especially pressure yenye sasa imefika ya ai, kwani uzai?
Hey.
Kwani hao watoto kwani ni ndovu?
Ni ndovu. Hey.
Kwani mimba yako ni ya 36 months?
Imagine.
So but issue ilikuwa juu sasa watoto ni twins na ball ilianza kuonekana hapa around Jan ikienda kuisha. Na hiyo time ulikuwa kama ni 6, around 6 months hapo, si ndio?
Six, seven, yeah.
So mi najua online one month ni duration kubwa sana.
Sana, sana.
Especially sasa kwa watu kama sisi wenye you post every day.
Yeah.
So imagine mtu amekuona umepost leo uko na mimba, kesho tena anakuona umepost tena uko na mimba.
Kesho mimba.
So by the time inafika hata 3 weeks peke yake, hiyo mtu anafeel ni kama umekaa na hii mimba sana.
Kesho kutwa mimba. Umekaa sana, yeah.
Juu sasa imagine kwa hiyo duration uli announce ball ukiwa na 6 7 months, for only those 2 months watu wana feel umekaa sana.
2 months, yeah. Hey.
Na sasa nilikuwa na shuku hiyo kitu ita come up. But I guess hiyo tu ndio ilikuwa the only challenge. Na of course tulikuwa tunajua hata even after ume give birth hatutai announce immediately. Sasa hiyo hata ikaongeza hiyo pressure zaidi.
Yeah. Hiyo pressure. Hadi ukawapostia twins.
Juu sasa
Yaani ikabidi tena tuwaambie hii mimba ni kubwa kwa sababu ni wawili.
ni twins. Juu sasa ilifika mahali wanaanza kusema kwani ni kubwa aje?
Ni kubwa aje?
Alafu hakuwa amezaa. So hata gender reveal hatukuwa tupost hiyo time.
Tukawaambia mbona ni kubwa. Hatukuwa tufanye, hatukuwa tupost.
So tukasema
Tukaweka ndio pressure at least ipungue, at least mtuelewe ni twins, lazima space ikue. Sasa after wameweka hiyo jamani tena mkaanza ndovu.
tena sasa kwani hawakuji? Kwani ni ndovu? Kwani ni nini? So hiyo pressure tu ndio ilikuwa hapo. But one thing, unajua watu sema kumanage a female artist ni ngumu ati juu ya moods, sijui nini. Sisi hatuje, okay, hata basi tuseme hizo moods basi najuanga kuzihandle, but ile to be sincere, sijai feel hata tushaishindwa kufanya job ati juu ya moods ama juu umeamka ama juu wewe ni dem.
Juu ya mood.
Like kazi tunapiganga, tunapiganga kiubrathe.
Si tunakuanga mabro.
Kazi nayo ikifikanga ni kazi ni kazi.
Sisi ni mabro. Yeah.
Like hatujai kuwa na hizo issues ati oh, leo sijisikii kushoot, leo sijisikii kufanya nini. Kazi tunapiganga. But sasa hapa kwa ball, sasa unajua hapo lazima pia mimi ni balance sasa kazi.
Ball.
Hiyo ndio ilikuwa hectic kidogo juu pia Mungu ametubariki. You know, you're one of the most endorsed brands.
Yeah. Ukweli.
Kama hiyo time tukiannounce ball kama nane, like on average, on average tutakuwa na clients like 8 to 10 clients.
Tulikuwa na brands ngapi? December tulikuwa na almost 10. 8 to 10, yeah.
Na sasa hiyo inamaanishanga workload yenye iko hapo, we are shooting almost daily, we are traveling almost daily.
Daily, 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 yeah.
Mi hadi ilifika mahali mamangu alikuwa ananienjoy jo. Yaani ananipigia hivi simu ananiuliza, leo uko wapi?
Ampumziki.
Leo uko wapi? Juu amezoea ananipigianga leo namwambia leo niko Kitale, kesho ananipigia niko Kisumu, kesho niko Meru, niko wapi?
Tuko Kitale, tuko Meru.
So we were that busy. And then sasa ndio hii ball imekam.
Sasa how do we, na sikuwa willing kuanza kuhave hizo discussions na client.
Yeah.
Juu sasa pia wao tulikuwa wako wanajua.
Wanajua haki. Tumeenda tunakula na clients, anasema Dem wa Facebook, mbona ukuli nyama? Nimezoea greens.
Ni kukula healthy.
Ni kukula health na kata weight.
So hiyo discussion sasa sikuwa na feel ni kama nilikuwa willing kuanza kuhave hizo discussions. So but plan yetu iliwork. Juu tuliamua tutashoot in bulk. Si tumeishi kukuwa na content bana.
We, mimi naye nilikuwa najua na twins, nilikuwa najua ndaenda break na 5 months na twins. Sikuwahi jua ndakuwa strong hivyo kama naweza shoot. Hata sielewangi what happened.
Tulipiga.
Nilikuwa najua tu ndaingia break, nikaambia tu director hii 5 months yani nipe tu break nilale nikiamuka. Lakini mimba iko miezi 8 but
Bado tunaipiga. Hadi nakuuliza uko sure uko sawa?
Twende.
Tupige.
Hadi najidrive tu hiyo tunafika.
Tupige.
Yeah.
So tulipiga na I thank God out of clients wetu wote hakuna client hata mmoja alidrop.
Hakuna.
Juu tumeshindwa kudeliver.
Yeah.
Like tulideliver kila job yenye tulikuwa nayo.
Tulipewa, yeah.
Na hadi tukaongeza clients wengine wakakam on board. Na imekuwa poa, so
Na tena imagine clients wamekuwa nafuatilia hadi nashangaa, walikuwa wananipigia, matwins wamekuja, wanaendelea aje, twins anapenda nini? Yeah, tumekuwa na hiyo uhusiano tu na hii journey pia wamekuwa na sisi, yeah.
Imekuwa amazing sana. So pia wenye wamekam juu sasa unajua safari sasa imechange. Pia tulihave kuadjust vitu mbili tatu kwa branding na nini.
Imechange, yeah.
Tumeongeza clients wapya wenye wamekuja specifically juu ya ball.
Ndio hao clients hao unawapigia tu kwa billboard mbili.
We have new nini partners.
New partners.
Tuko na Aware, Suban Baby Shop wamekam, tulifanya campaign ya safe nini delivery ile ya Ewena.
Yeah.
So like kuna job zingine, kuna ingine tena yenye tuta announce very soon.
Zinakaa. Yeah.
So na pia wengine wenye sasa wanataka kukuja Sisi.
Wenye wakuje. Na sisi huwa tuna deliver kazi yetu. Kama kuna kitu tunafanyanga perfect ni kazi ya client. Hatujai angusha client, tunaipost by time. Tunapiga kazi safi na clients wote. Sisi tujai work na hata sometimes tukiwanga na client for 6 months unasikianga ai Dem wa Facebook sikuachili.
Tuendelee.
Tunapiga. Ndio unaona mimi nime maintain ma clients wetu sana.
Hadi kuna siku nishaikaa nikajiuliza like we working with our clients wote na bado sasa kuna wale wenyewe inabidi tu tumewa turn down tu yani. Juu kazi ni mingi and then sasa pia hatutaki hiyo ya kufanya na mtu like, That's why like hatufanyangi kama mshaikuwa keen, we rarely do short term nini engagements.
Ama kurush. Yeah.
Juu pia sisi tunataka kubuild hiyo kubuild hiyo trust.
Oh, yeah.
We also want to experience whatever we are trying to sell to you guys because by God's grace audience yako inakuanga ni audience moja amazing sana. Like ni wale wasee wenye ukiwaambia sasa saa hii tunanunua kwa huyu, they will always go there and patronize hiyo biashara.
Sana, sana. Wote. Yeah.
Na inakuanga na impact poa sana even to the clients, wana feel wanapatanga hiyo ROI yenye wanatafuta.
Yeah.
They get value for their money.
Yes.
And we really want to thank you. So wale wote wenye watakuja on board mtakuwa mnaona as time goes by.
Yeah.
Na familia sasa inaenda ikikuwa kubwa.
Mkuje kwa wingi.
And in terms of content, si hata nyinyi mnajua sisi, kwani si tushaikosa content kweli?
Sisi Hatujai kosa, karibu niseme hatujai kosa pesa. Hiyo inakuanga slogan ya mtu.
Sasa sisi hatujaikosa content.
Hatujai kosa content. Hatujai kosa content. Yeah.
Content bank yetu ni deep. Kama saa hii like hatujakuwa tukishoot for the last one month na bado tumekuwa like hakuna time mmefeel hiyo void.
But ziko. Hiyo, na bado uko na zingine za mimba na usha announce tumezaa.
Hadi the last video sasa ya mimba tumeekelea leo as we are shooting this video, we still have content ya mimba.
Yeah.
Na pia hiyo I guess hiyo tulisaidiwa na the fact that pia content yetu inakwanga bit unique.
Yeah.
Hatufanyangi like trending things.
Trending nini. Yeah, unajua trending inaendanga na wave.
So sisi that's why kuna video like kama video tumepost ni leo ama ni jana, ni video tulishoot sijui ni March na saizi tuko June and still makes sense
Yeah. Na bado inakula.
na bado inakula. So pia hiyo ilitusaidia sana. Kuna wale wase wanauliza mbona ulificha hivyo, like mbona kama ulizaa like si ungesema hiyo time umejifungua na hiyo story ishe. We Which is okay, but pia nimekwambia social media iko na pressure zake. Pia hiyo ingeanza tena ni pressure ingine. So we wanted hiyo time ya you just take your time, utulie, chill na watoto, mbond. Sasa sahii tumefika mahali tunaweza anza sasa tena kupick job polepole.
Pocha pole pole.
Bila pressure.
Watasema msinipe pressure jamani, sahii niko sawa.
Bila pressure tu. Hatukuwa tunataka ati umeannounce leo, juu umejifungua leo, kesho sasa tena pressure ianze hivi.
Pressure, post.
Ah, ah.
Mbona huja post nini?
Mbona na online, mimi kitu moja najuanga wasanii wanaogopanga sana online ni kunyamaza.
Uko sawa nini?
Juu social media ndio ukinyamaza hivi kidogo kuna watu wanapiga kazi.
Wana pick kupick, yeah.
Ndio maana mimi niliamuanga like throughout hiyo journey, me I chose to focus sana sana na the brand and the business side, because I knew of course kulikuwa na watu wenye wako close na wewe sasa, like on a personal nini, kulikuwa na wazazi, kulikuwa na kina Dasa, kina Fanny Jack.
Your time. Watu walikuwa kwa ground.
Like there was a whole team yenye ilikuwa kwa hapo na wewe. So mimi I chose to nishughulikie kazi.
Kazi.
So hata kama nilimiss vitu kama hizo gender reveal jo.
But alikuwa far.
Pia mimi manze niliwatch hiyo video kama nyinyi jo.
Aliwatch.
Hiyo time tulikuwa na kazi ya Safaricom yenye ilikuwa inafaa kushutiwa, like ilikuwa inafaa kushutiwa na ni story inafaa kushutiwa ushago.
Na alikuwa home.
So lazima tunge come up.
Na hiyo time najua Singekuwa na singe travel long distance ama ni fly.
Ange travel. Hata flight haiwezi.
Canceliwa.
So hata sijui kama wasee by the way wali notice. Kwa hiyo ad yote ni Clara anapiga.
Well, ni, kuna ni Clara, alafu mimi namaliza.
Ni Clara ndiye ako hapo, yeye alimalizia, yeye alitokea hapo like 10 seconds kwa hiyo ad mzima.
Mwisho mwisho.
But hizo parts So lazima tungeshughulikia vitu kaa hizo, ndio pia kazi.
Lakini msiambie Clara nimlipe.
Unajua pia ukiwa watoto kama wanakuja pia mahitaji ni mingi.
Mahitaji ni mingi.
Alafu income itulie kidogo, sasa hiyo ingekupea pressure.
Inakupea pressure, yeah.
So lazima
Na sisi hatutakangi kufanya kazi na pressure. You know, director wangu huwa ana go. Wanasemanga extra nini? Extra mile ama inaitwanga nini? Yeah. So inafikanga mahali, si tukijuana na Eddie, hatukujuana kama ati Eddie namleta kama director. Tulikuwa tunajuana kama friends. Tulikuwa tunaendanga mahali show, tunafika huko tunateseka, tunakaa hivi. So ilikuja na friend, so unapatanga Eddie is more kama brother than a director. Sasa unapata anafanyanga kitu genuine, ama unapata kama kitu yenye hiyo time namwambia, "Hey, director hapa hivi sitaweza," niambia hapana, wewe unaweza tulia, mimi niende nifanye kitu fulani, nitakuja nifanye hivi na hivi. Ndio maana most of the time unapatanga maybe nikienda mahali, hata nikienda kuchukua trophy, by the way nilikuwa wiki nikaambia director, "Hey, hii niende kweli?" Director akaniambia niko Kisumu but ndafika, nikifika tu asubuhi ndaenda hiyo event. Nikamwambia hapana, uko Kisumu, relax. Hii niko na nguvu bado ndaenda na Adasa. Sasa hivyo ndio tuna coordinate. Sasa msipe director wangu pressure. Mara kuna hii event hapa director akuje, mara kuna hii, mara akishoot sasa itabidi director anashoot, tunashoot advert anajipiga selfie hapo mwisho anasema, "I'm ready, I'm here now guys," alafu tunapost. So sisi tuko sawa.
Kila msee anakuanga na vile ye utaka kuwork. For me, si feeling the need, like kama kazi iko sawa, if the brand is shining, it means I'm shining, like literally. Si lazima nikae hapo nikishinda like let the artist be the face of the brand.
Yeah, by the way hata kuna time tukishoot tu na yeye hiyo tu video fulani naambianga direct, Eddie si ujicollaborate ama ujitag, anakwambia hata haezi jimention, yeye ana post na hayo ni content yetu tumepiga na yeye ile yenye unasema hata Eddie si aweke at least account yako, but ananga hiyo mbio, yani yeye amefocus na brand yangu, na ni rare sana hii town, si kwa ubaya, lakini hii town ni rare kupata mtu mwenye ni genuine, anapenda kazi yako genuine. Angalia wasanii wengi, unapatanga wasanii mtu hata amekosana director wake, ama hata wamekaa 2 months wamepitana, pesa nini, shootings nini, nafika mahali maybe anakuonea wivu nini, but yeye kwake anakuanga dunia ingine, ama si Mkenya. Yeah, so anakuanga hivyo, mumzoee hapo. But mimi na appreciate sana, unajua si rahisi kupata mtu kama huyo. Kama hii time ya ball obvious ninge go silent nini. Hiyo time nafikiria kama last hiyo 2 months akili yangu ilikuwa niko na uoga nikifikiria ndajifunguaje. Sasa hapo director ndiye alikuwa anakuja ana shoot nini, ananichangamsha, anazipost, na ndio mlikuwa mnaona Dem wa Facebook uko jovial online. Director ndiye alikuwa anajua kwa hii nyumba siko jovial. Ninapiga tu lakini chini ya maji niko na uoga. So he's the best, he's the best. Anajitanga director lakini ana play role mingi, anaenda meetings, ana shoot, ni creative, yani Akona yani package mzima. Lakini hapo kwa Baba Twins si yeye jamani. Msiharibie.
Wewe, kwanza hii huku mwisho sijui hiyo story wametoa wapi.
Walisema kuna mwenye alinitext akaniambia direct alikosa gender reveal juu ni baba ya mtoto.
Kai.
Ai yawa.
Kwanza hapa mwisho mwisho wazee wamenilemea sasa, nilitumia hizo ma screenshot hadi nikawaambia iko tu sawa, ni sawa basi.
Sasa nilipost, sisi tuna joke. Huwa na joke na Eddie na nikisema my personal person, yani ni mtu wangu very close. Hata nikikuanga na Kitana nikina Lendrix na waitanga my personal person. Sasa mimi nimepost tu birthday, nikaandika tu Facebook, "I love you so much my personal person." Comments, personal person, Baba Twins, personal person.
Tulijua.
Ai yawa, hapana jamani, no. Ni vile sisi tumezoeana hivyo.
Ni sawa. Ni sawa pia ni wangu.
Vacant, lakini vacant iko.
Pia watoto ni wangu. So asanteni sana manze to everyone mwenye ameplay a critical role kwa hii safari yote na brand in general.
Yeah.
Asante sana to our clients. Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you kwa kubelieve in the brand na kutupea hiyo space.
Yeah.
Like hadi kuna clients walikuwa wanatupea freedom mazana kwambia nyinyi mkipata time mtashoot.
Freedom, ah.
Mkini nini?
Hata kuna mwenye alinipigia akaniambia, "Umejifungua Dem wa Facebook? Unaona kuna kazi natokea mwezi fulani, utakuwa sawa mama?" Namwambia ya, ndakuwa sawa, ndakuwa active. Ma clients wamekuwa wazuri by the way, clients wetu ni wazuri sana, wanakujali hadi unafika site anakuambia, "Ah, Dem wa Facebook, kaa chini kwanza, relax, kula. Tena tunarudi tunashoot." Yani wametutreat vizuri vizuri. Yani tunaomba Mungu tuendelee kupata more clients kama hao na pia fans.
Kama hao.
Fans wamepost kazi yetu. Kwa ai mimi naye nakuanga na de Kenya sidhani kama kuna mtu ako na fans kama mimi.
Nyinyi ni wa maana.
Mimi fans wangu hadi wanapost kazi. Wanapost kazi zangu. Yani you people, you are just amazing. Tunawapenda sana vibaya sana. Na tuendelee na hiyo morale.
Asanteni sana yani. Na pia kila mtu like wase ni wengi, wase ni wengi, like hatuwezi wa mention individually, kina Dasa na the whole team ya Team Baby.
Wengi sana. Na unajua Team Baby wote wamekuwa wananiuliza. Unajua wengi walikuwa wananiuliza, wanakuja hadi inbox kwa backup wanauliza, "Baby umezaa?" Dem wa Facebook, useme kama umezaa ndio tujue kama tutabuyia watoto nguo, tunaweza buy nguo ya mtu mwenye amezaliwa, kumbe watoto wamegrow.
Kumbe watoto washakuwa wakubwa.
Hadi wengine walikuwa wengine walikuwa wananitumia tu wananiambia, "Mama, fanya hivi. Siku watoto watazaliwa juu hutaki kusema.
Wewe wanunulie.
Wenda utaenda uwabuyie. Wewe enda uwabuyie." Yani the journey imekuwa amazing na mafans. Mungu tu awa bless na tuendelee na hiyo morale. Juu sisi nasi hapo kwa kazi hatuwaangushi. Sasa mimi nataka kucompete na ule goalkeeper kwa Instagram. Hiyo followers nataka pia tu by kesho ifike 1 meter.
Watafika. In Jesus name.
Yes.
Content wise, sahii I can assure you. Pia hiyo break pia ilikuwa poa.
Yeah.
Pia mimi sahii tu zile vitu tuko nazo kwa store, tunangoja tu Mama Twins tu ashike nguvu kidogo.
Ah, mimi niko na nguvu.
Tutavuruga. Pia watu wa YouTube mlilia sana.
Mimi niko na nguvu.
So much is coming your way.
Yeah.
Comedy, like vitu tu mingi, like pia ilitupea creative nini, creative space kidogo tu. Unajua pia kama creative kuna time unafika unapata ni kama ka creative blockage kidogo. So hiyo duration yenye pia tumekuwa break for like 2 months pia imeni nini.
Yeah.
I have so much for you.
Yes.
So subscribe. Kama huja follow, make sure umefollow because
Musubscribe. Kimbiza hiyo channel. Kimbiza channel.
itakuwa mbaya. Asanteni sana guys.
Nimejaa ngori. Tumejaa ngori.
For the fans who texted, wengine hata ni close, like nyi mmekuwa too close, I can call you friends. Mlikuwa mna text nawaambia bado, sijui ngojeni, kuweni patient. Sometimes tunacheza na mastika. I'm sorry, I'm really apologizing, lakini singe disclose kwenu kama haija disclosiwa, especially to my group. Nyinyi mmekuwa mkiniuliza, nawaambia msinisumbue. So I'm sorry, but it's here. Our baby girls are here. It's now another amazing journey of kuwalea, kuona wakikuwa wakubwa. I really want to thank Dr. Thuo. Mimi nilimwaminia hata kama simjui. Like kwa namuona tu nikamwaminia and he ended up to be the best gyna ever. So thank you so much.
I'm here. Kazi sasa tunaipiga. Kazi kwa ground, nimerudi online na maubad. Lakini before niweke video ingine YouTube, nataka hii account ifike 300K. Hiyo itakuwa tu ni gift. Mniambie congratulations. Before andike congratulations Mama Twins.
Usubscribe, make sure umeshare kwa boyfriend yako, kwa kila mtu. Make sure imefika 300K. Hii YouTube naenda kuichangamusha mbaya. Sasa niko strong. Anyway, my people, I love you so much and see you next time. Wacha niendeni ninyonyeshe jamani. Mimi ndio huyo pa, nimeenda kunyonyesha. Bye bye.